Jeshi la polisi kwa kutambua uzito wa taarifa hiyo, tukaamua kuingia kazini kuifanyia kazi ili kunusuru maisha yake. Kwa hiyo tulianza uchunguzi. Wakati uchunguzi ukiendelea, tulibaini kwamba huyu aliyedaiwa kutekwa alikuwa akitoa taarifa za uongo kwa ndugu zake kwa lengo la kujipatia kipato. Tulifuatilia katika mbinu za kipelelezi na kubaini kwamba huyu bwana wakati anawatishia wazazi wake kwamba ametekwa na zinahitajika hela, yeye alikuwa amelala kwenye nyumba ya wageni ambayo inaitwa FM Katapila. Yaani alikuwa amepumzika kitandani miguu juu, amepumzika tu, maisha yanaendelea. Hii guest house iko mtaa wa Igogo, wilaya ya Nyamagana. Alikuwa amejifungia katika chumba namba 103. Alikuwa akiendelea kunywa bia. Tukamvizia askari wetu mahiri, wakamvizia wakamkamata. Walikuta mezani kwake akiwa ameweka bia kadhaa aina ya Balimi, anakunywa Balimi huyu, mpenzi wa Balimi, bia ya Balimi, akiwa anaendelea kunywa. Askari wetu wakamtia mbaroni. Baada ya kuhojiwa na jeshi la polisi, alikiri kutuma jumbe mbalimbali kwa wazazi wake na ndugu zake na kuwadanganya wazazi wake, ndugu zake na viongozi wa chuo kile cha Bugando, ndugu, jamaa na marafiki zake na familia kwa ujumla kwamba alikuwa ametekwa, na alifanya vile ili apewe kiasi cha fedha aendelee kula starehe. Sasa baada ya tukio hilo na maelezo hayo, huyo mtuhumiwa alikamatwa na kuletwa katika kituo cha polisi kwa mahojiano. Sasa yuko mbaroni. Tumeweza kuokoa zile fedha ambazo alikuwa anataka kuzipata kwa njia ya kitapeli, huku akiwa anasingizia kwamba ametekwa, kumbe amejiteka mwenyewe. Kwa hiyo jeshi la polisi tunatoa wito hususan kwa vijana ambao familia zao zimewaamini na kuwapeleka na kuwalipia gharama kubwa kwenye vyuo, kuacha janja janja, kuacha utapeli wa kujipatia vipato kwa njia ambazo si halali. Wavumilie masomo wanayopata ili siku ikifika aweze kulipwa mishahara halali na serikali au taasisi mbalimbali watakazoajiriwa au hata sehemu watakazokuwa wamejiajiri wao wenyewe. Hatuwezi kuwa na taifa la watu ambao wanakaa wanasikia kiu ya bia, wanaamua kuwadanganya wazazi wake kwamba nimetekwa, kuleta usumbufu kwa jeshi la polisi ambalo tumetumia rasilimali kubwa katika kumsaka. Sasa kwa sababu tumetumia nguvu kubwa, tumetumia rasilimali za jeshi la polisi, tumetumia muda, tunaona mtu huyu ametusumbua na lazima afikishwe mahakamani kwa kosa hili alilofanya. Yuko wapi? Huyu bwana ndiye aliyejiteka. Huyu bwana aliyejiteka ni mwanafunzi wa chuo cha Bugando kule. Ameamua ajiteke mwenyewe alafu atuletee maneno ya uongo.
Nikiripotia Daily News Digital kutoka jijini Mwanza, mimi ni Cyprian Magupa.